I'm Joshua Simiyu. Welcome to my mom's YouTube channel.
Yeah! Good job, Joshua. Hug. Ah, nipe hug, nipe hug. Naenda Joshua venye ako active. Ah, so saizi ni kaboy boy kako hapa. So tumerudi back. Tumerudi tukiwa tuna mautamu na si mautamu tu, wacha niwaambie, hii channel itakuwa ni wa kufurahisha kila siku. Ukisha search tu hapo mama yao Irene Nekesa 31, make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31. Welcome to our YouTube, si ndio?
Yes.
So guys, leo umetuona tumekaa hapa na Joshua Simiyu akiwa ni kamaisan, eh? Kamaisan kametali 11 years. Unaona venye kako kakubwa, lakini remember kesho kutwa ni shule. So kuamka ni mapema. Hakuna kuwatch TV. Lakini tutarudi kwa Mothers, African Mothers part what? 4.
Oh.
Bado tuchaanza, ndio utajua reaction yangu. Anachekanga tu, lakini kuna siku nikikasirika anachuanga, he, huyu mama amevaa sura ya kiatu leo nitaiweza huku kweli? So welcome guys. So leo tumekaa hapa, tume relax, tumetaka tuzungumze na nyinyi at least watu wasipoeke huku nje. Unajua ni Januari saizi, si Januari tu, sai tunarudi back to school. Ukiona hapa Joshua ameshashikilia penseli, raba na nini na biros. So guys, so tumekaa hapa ikiwa ni Friday, tumetaka tu kuwakumbusha guys. Unajua mimi mama yao, kama mimi mama yao, mimi niko na roho poa, niko kama mama kanisa. So nikasema actually tunafungua shule Monday. Monday watoto wanarudi shule. Guys, tumekuwa na holiday mrefu sana sana sana. Tumekuwa na holiday at least I think nikicalculate vizuri ilikuwa inaingia 3 months. Imagine, watu wamejienjoy, watu wame have fun, watu wamekula chakula yote yenye wanataka, watu wameenda mahali kwenye wachaiingia. Kuna mtu mahali huu mwaka ameenda mahali kwenye hajaienda kwa maisha yake. Ninadanganya kweli? Sijadanganya, na ulitumia pesa mingi sana. So guys, nilikuwa tunawakumbusha kama nikiwa mama kanisa, nasema Monday imefika. So guys, nataka tu kuwakumbusha vitabu mmekava ya shule. Hapa hii nini, wacha niwaulize, nauliza wazazi na watoto pia. Juu kuna watoto wakubwa kama Joshua. Joshua si mnaona hata kuna video nilikuwa nimefanya akiniuliza, "Mama, unakumbuka Monday ni shule?" Juu sasa alikuwa anakumbuka, ndio at least tununue vitabu tukave. Lakini kuna mtoto mwenye hajui hiyo mambo ya kusema ati siku imefika, so nataka kununua kitabu tutengeneze, au mzazi uniform iko wapi? So guys, nataka tu kuwaambia make sure Monday imefika, tafutieni watoto vitabu. Leo ni Friday, utapata kuna watoto wengine venye walikuwa wanaenda sherehe wamepaka kuja kama Joshua hapa saa hii. Nywele iko kwa kichwa, nywele iko kwa kichwa, unaona. Lakini kutoka leo juu mimi nimeshajipanga kwa tuseme kwa time yangu saizi. Joshua, toa vitabu hapa, toa vitabu tu waonyeshe, at least muone tumefika wapi. So leta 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 nikuonyeshe. So kama Joshua Simiyu ameshaji prepare, leta hizo zote. Ameshaji prepare, hizi ni A4. A4 tumesha cover siko 10 nini vitabu 10 na tuko bado na extra work. Hiyo yenye ni extra work. Juu hizi za mwalimu lazima zikaviwe. Unaona ni majina tu zitaandikwa, alafu na tuko na vitabu za insha na composition hapa tumesha cover already. Unaona Joshua ameshajipanga grade 5. Grade 5 Joshua ako ready. Na si ati amejipanga kwa sababu mama yake ati alikuwa pia alikuwa ananikumbusha ananiambia, "Mom, remember, kumbuka siku imefika." So hii kazi tulifanya juzi. Actually, nilienda nikatafuta vitabu zake. Kuna mama mwenye alitutumia pesa actually tukaongezea. Aliona kwa video hiyo ya birthday akasema, "Joshua, vitabu ngapi zimebaki?" Akatuma hiyo pesa, anaitwa Ruth bado. Huyo Ruth tu. Huyo Ruth kutoka US bado ndio alituma hiyo pesa yenye ilikuwa imebaki ya vitabu na tukanunua covers zote tukakava. So nilikuwa tunawakumbusha actually, juu leo ni Friday, kuna mtu achajua labda kiatu hata mtoto alitembea nayo last year na ikaisha. Labda mzazi amesahau kama kichwa kitabu nini kiatu imeraruka. At least kuangalia mapema inasaidia. Juu unasapata imeraruka mahali unasaienda kuitengeneza au ma uripei vizuri, uirepair ama ununue ingine. Upate socks labda ziliraruka haujui. Unajua siwezi complain ati ama siwezi sema ati ni mbaya wazazi wataangalia, lakini kuna mzazi mwenye ako na msichana kwa nyumba.
So unasapata msichana ndiye anakaanga na watoto na chaangalia labda hizo socks za watoto zimeraruka ama hajasema. So kama wewe mama, naomba tu uende uangalie, uone viatu za mtoto siko sawa. Ichararuka mahali, nini nini, uangalie uone, hiyo atasukumia sukumia kama hii ya Joshua actually si mbaya. Ni kiatu tu safi. Alikuwa amevaa ni term moja.
Wima.
Ni term moja tu amevaa, alafu tukafunga shule. Hizo atasukumia. Tuseme mwaka mmoja ataisukumia. Alafu wacha nikwambie ile kuchipanga tumechipanga. Monday mimi kuamuka alamu inalianga kama yani nimechanganyikiwa. So tumeweka hapa brush, na hii brush tutaibrush kesho viatu. Ndio hiyo siku ikifika ikuwe iko ready. Tunawekanga hivi brush hapo ndani, alafu rangi ndio hii ya viatu tumeiweka hapa, weka pale hivyo juu. Nimewambia vitabu ndio hizi ziko ready. Alafu nywele nimewambia bado tutanyoa, but tutanyoa tu, hiyo hai take time, hiyo haina kazi mingi. So nilikuwa tunawaambia wazazi mu prepare watoto wenu, muangalie venye wamevaa, wamekaa, at least mtoto asiende shule akiwa opposite down, tuseme hivyo, na ni muda mwingi tumekaa na yeye. Tuseme tumekula Christmas vizuri na upate mtoto ameenda shule akikaa hayuko poa. Please naomba tu make sure umeconfirm mtoto wako ako na kila kitu. At least pia hata mwalimu akimuona anasema at least watoto wangu wamefika, wamerudi wakiwa wasafi, wazima, yani wako healthy, umeona. So ni kitu tu ya kuwahimiza wazazi na pia kuwahimiza watoto wengine, juu kuna watoto wanawatchingi hii video wananiambia, "Hey Irene, tunawatchingi video yako, salamia Joshua." So nawaambia tu watoto pia wakiwatch hii video make sure wameshajiprepare na shule, waweke proud wazazi wao. Na pia naomba tu wazazi pia msiachilie watoto wenu. Mimi naangalianga, mimi nimekaa kwa plot mingi, si hata kwa plot, nimekaa na watu wengi sana. Unapata mama ama mzazi baba hawananga shughuli na watoto wao. Unapata mtoto hata akikuja kutoka shule hawajui kama amekula, amekunywa. Unapata tena hata mtoto akienda shule hawajui kama shule hata nanipenda tu, make sure umepitia hii video na ikikukuza aki, hebu tukae tu na watoto wetu wakiwa na amani. Na hii pia inaenda kwa watoto. Aki kuna watoto, wacha siseme, yani watoto kweli kuna watoto wenye wanasumbua actually. Sisemi ati wanasumbuanga, lakini tukiwaombea hiyo kitu itawatoka. Joshua hapa anakulanga mwiko, msimuone hivi ati anatulia ati hapatangi mwiko huko nyuma ya tent. Hey! So unapata pia mtoto amenunuliwa uniform mzuri sana, anaenda shule, anapanda kwa mti, anararua uniform, anakuja. Mi kuna siku nilifika kwa geti ya kina Joshua na nika imagine hiyo uchungu, nikasikia hiyo uchungu kama mzazi. Aki mtoto viatu zilikuwa zinakaa hiyo type ya Joshua, viatu ichakaa, lakini hiyo kiatu alikuwa amevaa moja ingine imeshatokana yote. Hii ngozi ya juu imetokana, ingine solo ameshikilia kwa mkono. Nilikuwa nasikia uchungu. Na juu si ati hiyo kiatu ilitoka kwa mguu bure. Huyu mtoto hata ukimwangalia tu uniform yake na venye anakaa kwa uso hivi, alikuwa kwanza amenyoa kibara, unapata kwa kichwa ameshachipaka hii nini, hii chalk ya white, kwa uso amepakwa mchanga, hii nguo ni kama matope alikuwa na nini. So nilikuwa nasikia uchungu. Kama wewe ni mtoto unawatch hii video, make sure unaweka mama yako anakuwa proud. Umesikia Joshua? Unakuwa na discipline. At least mkienda shule, sasa hivi mmecheza ya kutosha. Mimi naambianga Joshua, shule utaenda kucheza, shule umeenda kusoma. Akuje tu na uchafu hivi, haki ya Mungu hiyo nayo, acha niwaambie, nachukuanga kiboko. Au tu pia tusipochukua kiboko watatuzoea sana. Watatuzoea. Mimi nashikanga mwiko na nikishamchapa siku ya kwanza, isi wiki ingine atakuja akiwa msafi, shati ni safi, kila kitu ni safi, kiatu. Kuna siku alirudi ni kama imepigwa nini rangi saa hiyo. Lakini si ati mimi ni mama mbaya. Tukiwaachilia kweli pia tunaumia. Kumbuka pia unatoka uhaso upate hiyo sabuni, sabuni haipatikani. Unakuja socks ni chafu, uniform ni chafu, kiatu ni matope. So pia watoto, aki at least muhurumie wazazi wenu. Joshua, mkienda shule at least unaangalia kama ni kucheza ucheze mahali kwenye hakuna matope, na si kucheza mchezo mbaya. Unapata uniform imeshararuliwa, huyu mwingine amemshika mashati imeraruka, nini kama ni uniform imeshararuka. Yani pia watoto kweli nawaambia, hurumieni wazazi wenu. Pia wanajituma, wanaamka asubuhi waende watafute, at least waweke kuwa wa proud, mkuwe yani At least uonekane mahali, usome vizuri, ukuwe na bidii na pia siku ingine ukuwe na kazi. Joshua, tunawafanyia hivi ndio at least siku ingine mpate kazi nzuri kwa ofisi. Unaona mama yako hafanyi kwa ofisi kazi.
Lakini utapata.
So Eh?
Utapata.
Nitapata siku, amen, amen. Wacha niseme tu amen kwa sababu sina karatasi ya kwenda kwa ofisi. So naambia Joshua juu yeye hajaelewa, anasema tu nitapata, but nilikuwa namuombea tu Mungu yeye ajaribu apate hizo makaratasi, apite na za AA Kiswahili, AA English, AA, alafu na maths AA, at least apate kazi ya kuwa lawyer hapo mbele, si ndio? Ama unataka kuwa nani?
Lawyer, YouTuber kama wewe na footballer.
Ehe. Ehe. Yes, hiyo ndio kazi ya Joshua. Mimi siwezi panga, Mungu ndio hupanga, na mimi naomba tu Mungu azidi kumbariki. Ile amesema wacha Mungu aweke muhuri, kwa sababu sisi tutaongea tu, lakini Mungu ndiye ameweka nini muhuri. So guys, mimi sitawachosha sana. Sitawachosha sana. Nimesema tu hii video mprepare watoto wenu Monday, tunaamka mapema back to school. Kuna mama mwenye anafanyanga hapo business, lazima arauke mapema. So before urauke mapema hiyo Monday, make sure Saturday, Sunday una prepare mtoto wako, anajipanga na kila kitu, ndio Monday asubuhi ukiamka ukienda, yeye anajiprepare anaenda shule. So guys, nawapenda tu sana and make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31 please, tufikishe 100K subscribers. Tunawapenda sana, si ndio? Joshua, waambie bye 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 bye.
Bye. And don't forget to subscribe.
Mwah.